Na hali sisi hupitia, unaona ni kama haungelitamani kuzaliwa juu ya yale mapito ambayo unayapitia, lakini ningependa nikujulisha kwamba Mungu anayo kila jibu maishani mwako. Usitie shaka kwa hali ambayo unayoipitia, maana Mungu ana kusudi njema katika maishani mwako. Usitie mashaka, mgoje.
Nikimbie wapi mimi? Nikimbie wapi? Nikimbie wapi mimi? Na shida zanimaliza. Nikimbie wapi mimi? Nikimbie wapi? Nikimbie wapi mimi? Na shida zanimaliza.
Mwaka 2002 mama yangu aliaga, shida mingi nilipata, nikakosa tumaini. Mwaka 2002 mama yangu aliaga, shida mingi nilipata, nikakosa tumaini.
Nikimbie wapi mimi? Nikimbie wapi? Nikimbie wapi mimi? Na shida zanimaliza. Nikimbie wapi mimi? Nikimbie wapi? Nikimbie wapi mimi? Na shida zanimaliza.
Kageukia marafiki kuwaeleza shida zangu, wote walinitoroka, upweke ukanizidi. Kageukia marafiki kuwaeleza shida zangu, wote walinitoroka, upweke ukanizidi.
Nikimbie wapi mimi? Nikimbie wapi? Nikimbie wapi mimi? Na shida zanimaliza. Nikimbie wapi mimi? Nikimbie wapi? Nikimbie wapi mimi? Na shida zanimaliza.
Sikuacha na rafiki hadi wakati ambapo niliokoka, nikampa Yesu maisha yangu, ninayo furaha ndani ya moyo wangu. Nikatambua ya kwamba hata watu wakutenge, Bwana Yesu yuko nawe, atakuacha milele. Nikatambua ya kwamba hata watu wakutenge, Bwana Yesu yuko nawe, atakuacha milele.
Nakimbia kwake Yesu, nakimbia kwake, nakimbia kwake Yesu, yeye ni ngome imara. Nakimbia kwake Yesu, nakimbia kwake, nakimbia kwake Yesu, yeye ni rafiki tosha.
Ndani yake Yesu sasa ninaye Roho Mtakatifu, kiongozi wangu mimi, tena msaada wangu. Ndani yake Yesu sasa ninaye Roho Mtakatifu, kiongozi wangu mimi, tena msaada wangu.
Nakimbia kwake Yesu, nakimbia kwake, nakimbia kwake Yesu, yeye ni ngome imara. Nakimbia kwake Yesu, nakimbia kwake, nakimbia kwake Yesu, yeye ni rafiki tosha. Nakimbia kwake Yesu, nakimbia kwake,